Hi guys, welcome back again to the Original East Media. Na kama kawaida mimi ni Kawi, so karibuni kwenye the hot seat yangu, na kama huja subscribe tafadhali nakusihi ufanye hivyo, na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile wakati kinatufikia sisi mezani. So who broke the record this week? Hii wiki katufungia Harmonize na Kajala. Basi wapenzi wa Bunge, kama mnavyojua, Harmonize na Kajala ni watu ambao tumekuwa tunajua wana mahusiano ya kimapenzi, lakini wengi wenu mmekuwa mnawapotezea, like you don't see them. Nobody was ready to talk about them because kila mtu thought like Harmonize is seeking for attention like he normally does, ama Harmonize anatafuta kiki kama kawaida yake, because lately Harmonize amekuwa anatafuta kiki from one way or another, yani amekuwa anafanya vitu vidogo vidogo tu ili hapate kuongelelewa. So I assume this is the reason Watanzania walikuwa wamempotezea kabisa, yani people were pretending like they don't see them, like they hata wasikii fununu, like sio umbea wa maana. So people were ignoring them until today in the morning, wakati East aliamua kuwasifia, naye Harmonize sijui kama aliona post za East, naye Harmonize akaamua kulipuka, apost mapicha picha kama yote yake na Kajala. Wa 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 wa. Anyway, wapenzi wa Bunge, nataka tuongelelee picha kwanza, hizo picha za leo, like this one there, the one I'm showing you guys. So who else thinks that hilo vazi kwa Kajala ni absolute no go? Hilo vazi ni la Paula, tafadhali Kajala. And by the way, apopo Paula, kama mimi sikosei, kama nakumbuka vizuri, ni mara ya kwanza kwanza most people thought Harmonize anadanganya ili akiki mahusiano yake na Kajala, like Harmonize anamtaka Paula, it's not Kajala, yani anamtaka mtoto sio mama. Sababu gani? Sababu people thought Kajala ni mzee sana kwa Harmonize. That's what people were really saying. I swear I saw such a comment somewhere, not once and not twice. Watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize anayemtaka kikweli ni Paula, sio Kajala. Yani hiyo ya Kajala ni kisingizio tu ile kujificha, lakini anayemtaka kikweli kimapenzi ni Paula. Yeah, but I said no, no, as far as I'm concerned, ama as far as I know, mimi najua Harmonize ana mahusiano na Kajala. Kama tunakumbuka before hapo mbele mbele kidogo, Harmonize kuna wakati alikuwa Kajala hataki kumuona, sijui sababu alikuwa amefulia fulia hivi. So yani Harmonize anaenda hadi kwa geti ya Kajala na keti hapo analia, anamuomba amfungulie. We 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 we. Ila mimi sijaelewa hili penzi. Nimelikubali anyway. Penzi kupenda ni raha. Especially ukipenda alafu unampenda akupende back. It's so a beautiful, a wonderful thing, trust me. So ule upweke hausikii tena yani. It's a beautiful feeling to feel like somebody loves you. So but anyway, mimi hili penzi sijalielewa vizuri. Na back kwa vazi la Kajala bwana. Mimi hili vazi naona tu kwa umri wake hili vazi aliachie Paula, ama kwa mwili wake, yani mimi sijaona. Anyway, hayo ni maoni yangu, wewe unaweza ukakuwa na yako tu, hayo ni ya kwangu. Haya bwana, Harmonize ameamua atuonyeshe mahali penzi la Kajala limemfikisha. So I hope as much as Harmonize loves Kajala, Kajala pia anampenda, na si eti Kajala yeye yuko pale sababu ya one or two things zenye anataka kuachieve ama kuaccomplish. Manake pesa Harmonize hana kama kawaida. Pesa zenye alikuwa anaringia zilikuwa ni za Sara, na hapo po Sara. Hawa wazungu jamani, itabidi tu wameelewa hawa makaka zetu wa Kiafrika ama hawa makaka zetu wa weusi. Yaani itabidi hawa wazungu wamewaelewa. Maanake yani sijui watalearn lesson zao lini, hata wakikuwa nao bado wao wanawaacha, wanarudi huko, wanarudi nyumbani kwa weusi wenzao. So na hiyo sio eti ni Afrika tu, hata huku Europe wako hivyo. Yani wako hivyo, watawatumia maskini wadada wenyewe kupata makaratasi, na wakishapata makaratasi wanawaambia kwa herini, kwa herini, kwa herini. Yani basi Maskini Sara wenyewe, mi namwombea tu, she will get over it, manake I know how it feels to love somebody na huyo mtu ukuja ugundue huyu mtu hajai kupenda, yani like in one way or another alikuwa anakutumia tu, alikuwa anakutumia, hakuwa na lingine zaidi ya kukutumia. It pains, you can even get depression, it pains. So lakini nikicompare na nikicontrast, Sara alikuwa anaendana zaidi na Konde Boy, lakini yeah, mapenzi ndivyo yalivyo. Most of the times like 90% unayempenda hakupendi back. Huwa ni hivyo, that's love, huwa ni hivyo. So tunaweza tu tukamwambia Sara augue pole, yeah. Lakini ili penzi anyway ni kama ile design ya Diamond na Zari, eh? Unaelewa? Yani ile ukitembea naye ni kama umetembea na shangazi yako hapo pembeni, yani hivyo ndivyo mimi naonekana. Yani Harmonize akimshika Kajala mkono, yani nakaa tu Harmonize ameshika jimama lengine hapo mkono, yani how to think of it, Harmonize kama amemzidi Paula, sijui Harmonize hajafikisha 30 ama amefikisha 30, sijui anyway, but all in all mimi kwa kweli kimapenzi inakaa vizuri Harmonize anavyompenda Kajala, lakini kuendana hawajaendana. Ila mimi sio Mungu niseme nani anaendana na nani. Mimi tu ni maoni yangu. Alafu mimi nisikumbushwe, nitarepeat tena, nisikumbushwe eti hayanihusu, yananihusu. The minute watu wamekuwa famous, mimi yananihusu. Nakuja hapa naanza kuongea. Nisipoongea nani ataongea? Basi na mimi niongee, wengine wanaongea, kwa nini pia mimi nisiongee? Naongea. As long as well, they are famous, so I come here, I talk about them. Nobody should remind me that it's none of my business. I already know it's none of my business, but ni kama nilivyosema, inanihusu, inanihusu. So mimi kwa maoni yangu hawaendani kimachomacho hivi, hawaendani, lakini kipenzi kweli, ilo penzi it looks so beautiful, so beautiful. Na mimi kweli I wish them all the best, lakini nikiangalia hivi kwa macho naona kama yale ya Zari na Diamond. Eh? Ila sasa Zari ni level nyingine pale. Kajala bado. Yeah, mnawapea marks ngapi wabunge? Ama maoni yenu please, wekeni kwenye comments maoni yenu. Mnaonaje kuhusu hili penzi? Ili penzi litadumu ama tulipe tu muda? Na msisahau kusave, mkuwe mna screenshot kujitapa kote kwenye Harmonize anajitapa, naomba mna screenshot msave bwana, ndio kikilipuka tukue tuna post kuwakumbusha. Watajuaje? Tu save, wakiposti tuna screenshot tuna save. Hiyo ndio kazi yetu bwana. Tuna save ndio kikilipuka, yani when jipu likilipuka, tutakuwa tuko hapo. Basi wapenzi wa Bunge, kama huja subscribe na kusi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu wakati kinapotufikia mezani. Basi usisahau kucomment, kulike na pia kushare. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine. Kwaherini.